MC, mimi nilikuwa naomba, nataka nijue ukatili wa kijinsia ni nini?
Asante sana, makofi kwake.
Asante. Kwa majina naitwa Elizabeth Matias Amos. Asante sana afisa mtendaji kwa kunipa nafasi hii. Ukatili wa kijinsia maana yake ni kitendo chochote kile kinachoweza kusababisha madhara ya kingono, ya kimwili, ya kisaikolojia au mateso kwa wanajamii, ikiwemo ni pamoja na vitisho vya maisha au kunyimwa uhuru wa hadharani au kificho. Nadhani nitakuwa nimeeleweka, wanakijiji wa Mapipa Sita.
Makofi kwake na vigelegele. Haya pia wananchi wa Mapipa Sita, si mnaona sura mpya? Ndio. Hao ndio wataalamu wetu, pia sio wataalamu tu, bali ni wabobezi.
Wana wa Israeli walifanyiwa ukatili kama umesoma Biblia. Ule ukatili hakuna aliyetokea mtetezi, maana Yusufu alikuwa ameshakufa. Alikuwa amekuja mtawala mwingine. Lakini Mungu akamulika kule taifa lile wanavyoteswa, akasema nakutuma Musa, nenda kawatetea watu wangu. Kwa hiyo waliowatesa walikipata. Na hata hawa wanaofanya ukatili wanajidai kwa muda tu. Ukisha kufa na umefanya ukatili, unakwenda motoni kulia na kusaga meno.
Watu wamefika mahali wanafanya vitendo vya ubakaji na hata vitendo hivi vya kuingilia kimaharimu. Hata wanyama wana taratibu zao. Binadamu, mmomonyoko wa maadili umefikia kiwango ambacho sio kizuri. Kwa hivyo tuseme tu kwamba sisi kama vyombo vya ulinzi na usalama hatutamfumbia macho mtu yoyote atakayejihusisha na mambo haya. Tunachotaka ni information, taarifa. Tuache muhali, tuache huruma, tuache aibu. Ikitokea katika jamii limejitokeza tatizo hili, basi muliripoti wananchi haraka sana ili tuweze kuchukua hatua.
Kuwa na Mheshimiwa Rais mwanamke, kuwa na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwanamke, lakini kuwa na mawaziri, kuwa na viongozi, kuwa na wakuu wa wilaya, kuwa na viongozi wa chama ambao ni wanawake, jambo ambalo linaleta nguvu na moyo kuhakikisha kwamba tunapingana kwa dhati na ukatili wa kijinsia, hasa vipigo ama kutoshirikishwa sambamba na unyanyasaji na ukatili dhidi ya watoto. Watoto oye! Toto, tambueni kuwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa ninyi ili msinyanyaswe kijinsia. Pamoja na hayo lakini bado akina mama na wanawake na watoto wanaathirika zaidi na mifumo dume, vifo vinavyotokana na uzazi, ukatili wa kijinsia, ndoa na mimba za utotoni, kupigwa, kunyimwa haki ya kumiliki mali na kadhalika. Mambo haya yanaendelea kuwa vikwazo, lakini tunaamini kwamba chini ya uongozi wa rais wetu yatatoweka.
Tuna ukatili ambao unafanywa na baadhi ya viongozi katika sekta mbalimbali, wanatumia vyeo vyao, wanatumia umri wao kuwanyanyasa waajiriwa ambao labda utakuta ni ajira mpya au wanawake. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuendelea kuwasisitiza watumishi wa umma pindi watakapoona kuna dalili zozote za unyanyasaji wa kijinsia maeneo ya kazi, watoe taarifa sehemu husika. Maafisa utumishi wapo, wanasheria wapo.